Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na nawaqidh alislam katika naqidh ya tano na sharhi ya Sheikh Saleh Al-Fauzan, tukakomea katika neno lake aliposema katika naqidh, aliposema Muhammad Abdul Wahhab, man abghadha shay'an mimma jaa bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bihi kafara ijma'an. Tukakomea katika kauli shay'an, anasema yani annahu laysa laziman an yubghidha kullu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, walakin law abghadha shay'an minhu ka ba'd al-ahadith as-sahiha ath-thabita fa innahu yuhbitu 'amaluhu wa yantaqidhu islamahu. Katika kauli ya Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah ma'al abrar aliposema man abghadha shay'a, anasema Sheikh Fauzan shay'an, yani kwamba sio lazima yeye achukie kila alilokuja nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin alau atachukia jambo tu peke yake, au kama baadhi ya kuchukia hadithi sahihi zilizokuja za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kwamba zimethubutu, fa innahu yani yahbutu amaluhu wa yantaqidhu islamahu, Uislamu wake unakuwa ni wenye kwa kuvunjika na amali zake zinakuwa zimenye kupomoka, yani bimaana anakuwa ameritadi katika haya. Wanabii sallallahu alayhi wasallam yaqul la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Wal hadithu sahahahu al-Imam an-Nawawi fi al-arba'in wa takallama alayhi ba'd al-ulama kal-Hafidh ibn Rajab rahimahullah, walakin tashhadu lahu al-aya dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum falam yakun hawahum tabi'an lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam falidhalika ahbata Allahu a'malahum falaya tashhad lilhadith. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kusema katika hadithi ambayo kwamba amepokea Ibn Rajab katika Jami' al-Ulum wal Hikam, Mtume aliposema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawi na imani mmoja wenu, naam, mpaka yawe matamanio yake yamefuatana na yale ambayo kwamba nimekuja nayo mimi. Anasema Sheikh, wal hadith sahahu al-Imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi akaisahihisha katika 40 an-Nawawi, naam, na baadhi ya wanavyuoni wakaizungumzia kama Hafidh Ibn Rajab, lakini hadithi hii inaishuhudishia au inaishuhudia aya nyingine ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, hivyo ndivyo walivyochukia yale ambayo kwamba ma askhata Allah wa karihu ridwana, wakafata yale ambayo kwamba yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakawa ni wenye kuchukia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kupomosha na kuangusha matendo yao. Falam yakun hawahum tab'an lima jaa bihi rasul, haikuwa matamanio yao hawa watu yamefuatana na yale yaliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika, ndio matendo yao yakawa ni yenye kupomoka kwa ushahidi wa aya aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikhwani fillah, katika ile naqidh ya tano au katika jambo lenye kuvunja Uislamu wako, jambo la kwanza ni alishraku billah, na jambo la pili ni man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasait yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a kafara ijma'an, mwenye kujalia baina yeye na Mwenyezi Mungu wasita, anakuwa ni mwenye kumuomba mtu yule na kutawakkal kwake yeye, anakuwa ni mwenye kukufuru. Kadhalika man lam yukaffir al-mushrikin au shakka fi kufrihim au sahaha madhhabahum, ambaye kwamba hawi ni mwenye kuwakufurisha wale mataghut, Washirikina na akawa ni mwenye kusahihisha madhehebu zao, anakuwa ni mwenye kukufuru. Naam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale ahadithi ambazo kwamba zilizokuja tukaja tukaelezea namna gani na ni vipi ambavyo kwamba pia katika naqidh kama hiyo ilikuja kutufafanulia mambo mingi. Na leo ya tano anasema man abghadha shay'an mimma jaa bihi rasul sallallahu alayhi wasallam, yoyote Muislamu yoyote atakayechukia jambo ambalo kwamba alilokuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau amila bihi, jambo lile akawa ni mwenye kulichukia katika nafsi yake, lakini ingawa alikuwa yeye analifanya jambo lile, lakini katika nafsi yake anachukia, kafara ijma'an, anakuwa kadhalika amekufuru. Yani pengine mtu anafanya jambo katika maamrisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini katika moyo wake anakuwa amechukia jambo lile wazi kabisa. Lidhalika anasema mtu kama huyu anakuwa kafara ijma'an, amekufuru. Anaendelea kusema Sheikh Fauzan, wa fi waqtina al-hadir kathura man yakrahu sunan athabita 'an nabi sallallahu alayhi wasallam idha khalafat ahwa'ahum wama yashtahun, wa min dhalika masail muamalat mithlu ar-riba alladhi fasha fi an-nas al-yawm. Katika wakati wetu huu ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba wingi wa watu wanakuwa ni wenye kuchukia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal iyadhu billah. Naam, na wanachukia kwa sababu gani? Wanachukia kwa sababu imekuwa haijalingana na matamanio ya nafsi yao. Wanachukia menendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa matamanio yao yanakuwa ni yenye kupingana na yale aliyokuja nayo Rasul sallallahu alaihi wasallam, na yale ambayo kwamba ni wenye kuyatamani na kuyaendea. Na kadhalika katika masaili yote ya muamalat, kama mfano wa riba, wal iyadh billah. Leo unakuta Waislamu wengi ndugu zangu, mtu anajua riba kabisa, na ile dhambi ndogo kabisa ambayo kwamba tuambiwa ya riba ni mtu kulala na mamake. Vipi itakuwa dhambi hii imekusudiwa kama ni dhambi ndogo, na mtu ataendaje, atawezaje mtu kwenda kustarehe na mamake mzazi? Kwa hivyo hiyo ndio ile dhambi ndogo ya chini kabisa ya mtu anayekula riba. Na leo Waislamu, mtu anajua hii ni riba, anakuwa ni mwenye kuingia na katika kuiendea mambo kama yale. Watu wanakuwa ni wenye kuchukia sunna na za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, menendo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim rahimahullah, hadithi anayosimulia Salamat ibn al-Akwa, anasema anna abahu haddathahu, babake alimuhadithia Akwa, alimuhadithia mwanawe Salama katika ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa bwana mmoja anakula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kul biyaminik, kula kwa mkono wa kulia. Ina maana alikuwa akila kwa mkono wa kushoto. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la astati', siwezi kula na mkono wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yote ambayo kwamba anayozungumza anayoyatoa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia wala stata'ta, wala hutoweza kula kwa mkono wa kulia. Yani hadithi nasema ma manaahu illa alkibru, hakikumzuia yeye au halikumzuilia yeye maamrisho yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hakumzuia yeye isipokuwa ni kibri tu. Mtume anamwambia kula na mkono wa kulia, anamwambia siwezi. Mtume akamwambia wala hutoweza. Hadithi nasema wama rafaa yadaha ila fihi, wala mkono wake haukuenuka tena kuja katika mdomo. Na hii ndugu zangu ni hatari kubwa, japokuwa Waislamu wengi leo tunajitia hamnazo, tunajitia yani tafarani, hatumo hatumo, lakini mtu anapofikishiwa maneno na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora Muislamu ukawa ni mwenye kunyamaza ikiwa hauna ya kujibu, kuliko ukajibu yale ambayo kwamba ukatokwa na maneno ambayo kwamba yatakupeleka katika maangamivu, ukatokwa na maneno ambayo kwamba pengine ni ya istihza yakakupeleka katika kuangamia. Huyu anaambiwa na Mtume kwamba kula na mkono wa kulia, anasema siwezi. Mtume anamwambia wala hutoweza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an kadhalika, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari, wawe na tahadhari wale ambao kwamba yukhalifuna an amri, Wanakuwa ni wenye kukhalifu amri yangu, isiwapate wao fitna duniani hapo wakapatwa na mitihani na balaa, na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikaenda ikawakuta wao adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, katika mambo ambayo kwamba ni muhimu na ni mambo ambayo kwamba Muislamu awe na tahadhari nayo anapofikishiwa mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine unakuta mtu na unamwambia katika swala ni amri Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ya nafikiri ni Kaab, hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba anasema ilikuwa tukishikanisha miguu yetu, yani mtu anashikanisha mguu wake yeye na mwenzake wanapokuwa katika swala, jicho lako la mguu linakuwa linalingana na jicho lako la mwenzako ambaye kwamba yuko ubavuni mwako, bega lako ikawa liko sawa na bega la ndugu yako ambaye kwamba umesimama naye. Leo mtu unakuja kukuta unamwambia mtu qadam bi qadam, tushikanishe qadam bi qadam, ili shetani yule ambaye kwamba aliyetuambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khunzub au Khinzab, asiwe ni mwenye kupita katika sisi tutakapoachanisha miguu yetu, wewe ukaeka kando na mimi nikaeka kando, nafasi ikapatikana, shetani akawa ni mwenye kupita. Haya mafundisho haya alileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini unakuta mtu msilihifu, mfidhuli, mbaradhuli, anakwambia shetani hawezi kupita hapa katikati. Ni nini? Kwa kuwa ana pesa sana. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, uwe na pesa zako kupita kichwa chako. Yule sahaba, yule mtu ambaye kwamba aliyekula kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anamwambia kul biyaminika, anamwambia la astati. Mtume anamwambia wala hutoweza. Kwamba tunaambiwa hakikumzuia yeye au halikumzuia yeye jambo lolote isipokuwa kibri. Mtu anakuwa na kiburi, ndugu zangu, yani unashindwa kushikanisha kwenye swala, kushikanisha mguu wewe na ndugu yako Muislamu. Na mtu anapoonekana anafanya mambo kama, ambiwa hawa mawahabi hawa. Sasa mtume huyu ni yupi ambaye kwamba tunayemfuata? Na mambo yako, maandiko yako katika vitabu, ndugu zangu katika imani. Lidhalika mambo kama haya, utakapokuwa ni mwenye kuchukia mambo kama haya, ujue uwe na tahadhari yasiyo yenye kukupelekea wewe kuingia katika kuritadi, yasikupelekee wewe ukaingia katika kufuru na kuvunja Uislamu wako. Lidhalika anasema mfano wa miamalat kama sasa hivi watu wingi katika wanadamu leo. Naam, unapomwambia mwanadamu mtu hili au hii ni riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wale wanaokula riba wametangaza vita vikali, yani wanatangaza vita wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unakuta mtu Muislamu wala hajali mali ya riba, anayapiga kisawasawa, anaipiga riba kisawasawa. Kesho tutamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kula mali ya haram? Leo unakuta katika mambo ambayo kwamba ya miamalat, mambo ambayo kwamba mingi yaliyokithiri, ikhwani fillah, mambo ambayo kwamba vijana wanapenda sana, hata wazee, masala ya wanasema betting, sio kubeti. Hii yote ni haram, ikhwani fillah, hii yote ni haram, amekuja kuharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tukiendelea tutakuja kuona hapa mbele. Anasema hadha, fa idha qulta lahum hadha riban wallahu wa rasuluhu harrama riba tajid عندهم تكرها وتبرما من ذلك وإن كانوا لا يصرحون أو بعضهم يصرح فيكرهون ذلك ويتبرمون ويقولون العالم كله على هذا، هذا اقتصاد عالمي، أنتم تخالفون العالم، فهذه إذا وجد في قلب الإنسان ردة عن دين الإسلام. Anasema Sheikh Fauzan, watu kama hao unakuta watu wenye kula riba, wakiwemo watu wenye kucheza kamari, naam, ambao kwamba kamari hiyo ni ya kubeti. Beti ni haram, ikhwani fillah. Asikie ambaye kwamba aliyoko ndani na aliyoko nje, beti ni haram katika Uislamu, ni haram. Na kama mtu anajua aliwahi kucheza vitu kama hivi, basi falyastaghfirillah, amtake Mwenyezi Mungu msamaha na atubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, amtake Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Na ndio watu wetu leo walivyo. Mtu unapowafikishia au wale watu ambao kwamba ni ahlul islah, naam, wale ghuraba aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, naam, tayib, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Qalu man alghuraba ya Rasulullah? Qala alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, watu ambao kwamba wanatengeza pale watu wanapoharibu, Hao ndio ghuraba. Kwa hivyo wewe Muislam usife moyo ndugu yangu Muislam, usife moyo kwa kuwa watu ambao kwamba wako katika njia sawa ni watu wachache, watu wenye kubeza na wenye kudharau na watu wa istihzai ni wingi. Unakuta mtu anakuwa ni mwenye kufanya istihza kama tulivyotangulia, unamwambia qadam bi qadam katika swala, anakuambia shetani hawezi kupita katikati. Sasa mtu huyu ana tofauti gani na yule aliyeambiwa na Mtume kwamba kula kwa mkono wako wa kulia? Unakuta ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akaamrisha kwamba, na akasema kwamba, akatoa tahadhari, nguo yote itakayoshuka chini ya macho mawili ya mguu, huyo mtu ajue atakuwa ataingia motoni. Je, mtu anapopandisha nguo yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema izari ya mu'min ni ile ambayo kwamba iko katika saqi yake. Leo mtu anapoonekana amevaa kanzu imepanda juu, wanaambiwa watu wa vikanzu vidiku wale, istihza. Naam, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Na huu ulimwengu ikhwani fillah, hatuendi kwa mabadiliko, hatuendi kwamba ulimwengu tatayurat umebadilika kwamba sasa maisha ya iktisadi inakuwa namna gani. Tunaenda na qala Allah na qala Rasul sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh, fahadhi idha wujida fi qalbi al-insan, kutakapopatikana katika moyo wa mwanadamu anakuwa ni mwenye kuchukia yale ambayo kwamba ameyateremsha Mwenyezi Mungu au aliyoyakataza. Kisha katika mambo kama hayo hakuwa ni mwenye kuyadhihirisha, anachukia katika moyo wake, basi ajue kwamba riddatun an dini lislam, huko ni katika kuritadi na kutoka katika Uislamu, ametoka katika daira ya Uislamu. Idha kariha an-nusus allati tuharrim ar-riba wal-qamar wal-maisir wal-muamalat al-mukhalafa lil-adilla, atakapochukia mtu kama huyu nasi za hadithi ama Qur'an ambazo kwamba zinaharamisha kamari, naam, na maisir zote ni kwa pamoja, maisir na kamari zote ni moja. Anachukia mtu kama huyu mambo ya anapotajiwa aya za riba kwamba riba ni haram, na yeye ni mtu ambaye kwamba anapenda kula riba, anachukia mambo kama haya, naam, ambayo kwamba almukhalafatu liladilla, mambo haya yamekuja kukhalifu dalili ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziteremsha katika Qur'an na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kutubainishia. Fa idha wujida fi nafsihi shay'an min karahati tahrimiha fa inna Allah yuhbitu amalu hatta walau kana ya'mal biha dhahiran فالخطر شديد وعلى المسلم أن يتفقد نفسه ويحفظ لسانه وأن يدور مع الحق أينما دار ولا يدور مع هواه وشهوته. Anasema kutakapopatikana katika nafsi, mtu akipata katika nafsi yake Muislamu yale katika nafsi yako unaona unachukia yale ambayo kwamba yalikuja unakuja kuchukia min karaha tahrimiha, naam, jambo limekuja kuharamishwa, wewe unachukia kwamba kwa nini limeharamishwa, ni kwa kuwa unalipenda, basi fa inna Allah yuhbitu amala, Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kupomosha amali zako. Mtu anakuwa ni mwenye kupenda riba baada ya shajua, mtu anapenda kucheza kamari baada ya shajua haya yote ni haram. Mtu anakuwa anachukia sunna na hadithi thabiti za Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye. Atahadhari mtu kama huyo, anasema hata walau kana ya'mal biha dhahiran, hata mambo kama yale yule mtu anayafanya kwa dhahir. Mtu anashikanisha mguu katika swala mathalan, katika mazungumzo ya Sheikh aliposema walau kana ya'mal biha dhahiran, anashikanisha mguu lakini anachukia. Kwa nini mambo ya kushikanisha mguu? Anachukia kabisa katika moyo wake. Naam, mtu anaweka ndevu lakini anachukia, na ni maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watu waweke ndevu na wapunguze masharubu. Yeye anaweka, anaonekana, lakini kwa dhahira moyo wake anachukia. Fal khatar shadid wa ala almuslim an yatafaqada. Hii ni hatari kali sana, na Muislamu azingatie haya katika nafsi yake na ahifadhi ulimi wake. Ndio pale tukatangulia kusema we unaona mambo yanafanywa, kama haujui uliza. Innama shifaul ai as-sual, dawa ya kutojua ni mtu aulize, si mtu awe mbaradhuli awe mfidhuli kwa kuwa pengine watu wanafanya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, au kute Muislamu anakuwa ni mwenye kutokwa na maneno mabaya, munzijua sunna hizi peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, Mtume anasema fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wako wenu. Mimi naweza kufanya haya haya, mengine bado naendea pole pole. Lidhalika wayahfadh lisana, Muislamu ahifadhi ulimi wake, wa an yadura ma'al haqi aina madara, aende atembee na haki pale ilipo. Ibn al-Qayyim rahimahullah anasema Unapokuwa katika haki, hata yani ikiwa uko peke yako katika haki na watu wamelemea katika batil, umma mzima, hilo lisikubabaishe wewe. Madamu uko katika haki, endelea kuwa katika haki. Wala yaduru ma hawahu wa shahwata, wala asizunguke katika matamanio ya nafsi yake. Wa fi qadaya almar'a lamma kana alislam qad wada'a dhawabit lilmar'a tukhalif ma alayhi almar'a fi umam alkufr walibahiyya sara kathirun mimman yad'una alislam yakrahuna alahkam alshar'iyya almuta'alliqa bilmar'a ومن ذلك مناداتهم بمساواة المرأة بالرجل في الميراث والأعمال وفيما هو من خصائص الرجال، ولا يريدون أن يكون بين الرجل والمرأة فارق أبدا. Kadhalika katika hukumu au katika mambo ambayo kwamba yamepitishwa kwa mwanamke, kuna mambo ambayo kwamba dini yetu ndugu zangu yamekuja kuweka, au Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake akaja kutubainishia kwamba mambo haya wanawake wamewekewa namna kadhaa katika Uislamu, na wanawake wakawa wamewekewa vigezo, naam, katika mambo ambayo kwamba vigezo hivyo walivyowekewa yanatofautiana na wale wanawake ambao kwamba waliokuwa katika umma uliopita, katika wanawake wasiokuwa Waislamu. Naam. Na leo unakuta katika watu ambao kwamba wanaodai Uislamu wanachukia yale mambo ambayo kwamba sheria imekuja kuweka hukumu zake ambazo kwamba zinafungamana na mwanamke. Akataja Sheikh, unakuta mwanamke anataka mambo yaende sawa sawa na mwanamume. Akataja mfano wake hapa, bimusawati almar'ati birrajul fil mirath. Tulitangulia kuyazungumza haya. Mwanamke anataka au watu wanaonelea kwamba mwanamke ni sawa apewe katika mirathi, apewe sawa sawa na vile anavyopewa mwanamume. Na hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna daula yoyote ama nchi yoyote itakuja kufuta mambo kama haya. Na watakapokuwa ni wenye kuyaondosha haya kwa naam, kwa kusudi na kuchukia mambo kama haya, na wakiwemo Waislamu pengine wajue basi hatari yao ni katika kuritadi katika Uislamu. Mwenyezi Mungu ndo ameleta hukumu hii kwamba mwanamke mwanamume atapokea mara mbili ya mwanamume ya mwanamke. Naam, mwanamke atakuwa ni mwenye kupokea nusu ya mwanamume. Lakini leo unakuta watu wanataka kwamba mambo yanatokea, watu wanapelekana katika mahakama za kitwaghut. Naam, watu wanataka kuhukumiana almusawa, sawa sawa, wewe utapata sawa, mimi pia nipate sawa vile vile ulivyopata. Sivyo hivyo ilivyoweka sheria ndugu zangu. Na hii inaingia katika hii naqidhi ya tano, man abghadha shay'an. Wewe hukumu ya Mwenyezi Mungu iliteremshwa, lakini ukawa unaichukia ile hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni Mungu wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amekuja kutubainishia, lakini ukawa unachukia mambo kama haya. Wa fima huwa min khasa'is rijal, kuna mambo ambayo kwamba ni khasa ya wanaume, lakini unakuta wanawake nao wanataka kujiingiza katika mambo ya wanaume. Kuna mambo Mwenyezi Mungu ameweka ni hasatan ndugu zangu katika imani, na haya ni mambo ambayo kwamba yafaa tuwalee mabanati zetu, na tuwe ni wenye kuwafundisha, na tuwe ni wenye kuwapatia nasaha, wawe ni wenye kuzingatia. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu umechafuka ahibati fillah. Wale mababa, wale masulia, ni kwamba katika masulia kama yale Mwenyezi Mungu aliyokupa, kesho ukiondoka duniani, kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe huna jambo la kuulizwa kwa Allah. Umwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, waulize hawa niliwaambia, niliwafikishia, niliwakazania, lakini pale walipofikia, walipoharibu, basi ni wao na nafsi zao. Kwa hivyo ikhwani fillah, katika mambo kama haya, naam, tuwe ni wenye kuyatilia mkazo, naam, katika mambo ambayo kwamba ni khasais rijal. Unakuta wanawake wanakwenda kutangamana na wanaume, na unapowaambia msituletee mambo gani ama tuletea dini gani, mwanamke anakwenda kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza masala hizi ya ikhtilat? Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ana la usafihu nisa, mimi siwapatii wanawake mkono? Leo mtu anashindwa, yani unaenda kumpatia mwanamke ambaye kwamba naam ni ajnabi, si mahram yako, unampatia mkono. Na hii yote imekuja katika Uislamu ndugu zangu, katika imani imekatazwa. Naam. Unakuta kadhalika na kinyume chake kadhalika katika khasais rijal ambayo kwamba wanawake wanataka kuingia katika mambo special ya wanaume peke yake, dini imeweka. Na kadhalika sisi wanaume kutaka kuingilia katika mambo ya wanawake ambayo kwamba Allah ameweka haya ni special.
Kwa hivyo tutakapokhalifu hapo, naam, baada ya kuwa ishatubainikia sisi hoja, tujue basi dini yetu iko katika hatari na kwenda katika kuritadi. Wala yuriduna an yakuna baina ar-rajul wal mar'a fariqun abada lianna al-gharba sawa an-nisa ma'a ar-rijal. Watu hawataki kwamba kuwe na tofauti baina mwanamume na mwanamke, kwa sababu watu wa magharibi, watu wa upande wa magharibi kwamba wao maisha yao wanaweka kwamba mume na mke ni sawa sawa. Lakini sisi Waislamu ndugu zangu ni dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ni dini ambayo kwamba iliyonyoka. Dini ya Uislamu imenyoka, ni dini ya sawa, dini haina longolongo wala haina majongo. Kwa hivyo Muislamu wafaa uingie katika dini mzima mzima, udkhulu fi silmi kafa, tuingie katika Uislamu wazima wazima ndugu zangu katika imani, wala tusiwe ni wenye kujifananisha na magharibi, wala tusiwe ni wenye kujifananisha na watu ambao kwamba ni aadaullah, wala tusiwe ni wenye kujifananisha na watu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kutubainishia sifa zao nyingi kabisa. Au qaddamu an-nisaa ala ar-rijal fahum yuriduna an yalhaqu birakbi al-gharb al-kafara wala yuriduna an yatamayyazu an-nisaa an ar-rijal fima yakhussu an-nisaa wala yuriduna an yakuna mirathuha nisfu mirathu ar-rajul wala yuriduna an takuna diyatuha nisfu diyati ar-rajul la yardawna an takuna shahadatiha ala nisf min shahadati ar-rajul kama jaa bihi ash-shar' al-mutahhar wallahu khalaqa al-mar'a war-rajul wa huwa a'lam subhanahu wa ta'ala bima yaliqu birrajuli wal mar'a. Mwanamke, naam, tukataja katika mirath wanawake, mtu anataka kwamba, au pia wanaume ambao kwamba wanatetea haki kama hizi, au ukute mtu mzima mwanamume au mwanamke, subhanallah, mtu akwambie anasimama katika wasail a'lam, katika mitandao ya kijamii, unaona vitu kama hivi vinaenea, mtu anakuambia nitapambania haki za mashoga na masago, waliyadhu billah. Watu ambao kwamba ndugu zangu waliteremshiwa adhabu, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yani vitendo, anawaambia vitendo mlivyokuja navyo, hakuna umma wowote katika ulimwengu walikuja na vitendo kama hivyo. Wallahi ukute jana dume ama jana jike hata halioni haya tena, masikitiko na hasara kubwa awe ni Muislamu anasimama katika jamii kwamba atapigania haki za mashoga, atapigania haki za masago. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo kuna umuhimu na ulazima ndugu zangu katika kuwalea watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume. Naam, ni lazima na ni jukumu letu ndugu zangu katika imani. Tujiulize kwamba hali hivi sasa hivi ilivyo katika ulimwengu ilivyochafuka. Jiulize wewe baba ama mama, ajiulize kwamba atakapoondoka duniani mwanawe atakuwa katika malezi ya mtu gani, katika mkono wa nani? Ndugu zangu katika imani, ni mambo hatari. Ni baba, jukumu lako uwe unachunga kila wakati pale Mwenyezi Mungu atakapokukuletea ajali yako ikawa imefika, basi ukawa unaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wama alaika illa albalagh, ikawa umefikisha, kama wameafuata ni wao, fabiha wa neema, wameacha, kesho kwa Mwenyezi Mungu hawatakuwa na usemi wowote kuja kukushika makosi. Wa min dhalika alhamalatu ash-shani'a ala alhijab wat-tandid wa bihi wa biadillati ash-shar' allati ja'at bilhijab wa in istata'u tad'ifiha lam ya'lu juhdan ولما لم يستطيعوا ذلك راحوا يؤولونها ويفسرونها على غير تفسيرها وعلى غير مراد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أليس هذا من كراهة ما أنزل الله على رسوله؟ وهذه من الأمور التي حدثت الآن في المجتمع وظهرت في مقالتهم ومجادلتهم ومحاورتهم. لا يريدون أن يفرقوا بين ما فرق الله، والله تعالى فرق بين المؤمنين والكفار، وفرق بين المؤمنين واليهود والنصارى، وهم يقولون لا فرق بين المؤمنين واليهود والنصارى كلهم مؤمنون. Katika hali ambayo kwamba ni mbaya kabisa ndugu zangu katika iman, katika masala kadhalika ya hijabu ya kisheria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha amri hii kutoka fauka sab'i samawat. Amri imekuja kutoka juu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu awe ni mwenye kuvaa hijab, Naam, wakawa ni wenye kukatazwa, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala tusijifananishe, naam, kama wale wanawake waliokuwa zama za ujahilia wakitoka. Leo mwanamke wa Kiislamu anatakikana ajue kwamba hijabu, jambo la hijabu ni wajib, yeye kujistiri na hijabu kuustiri mwili wake. Ahibati fillah, hili ni jambo lazima Muislamu atambue. Mzazi kadhalika, na yule ambaye kwamba ni mukallafa, ambaye kwamba amekalifishwa na sheria juu ya jambo kama hilo. Naam, katika masala ya hijab. Na kwa nini katika haya ndugu zangu yatokee? Kwa nini tuwe tunachukia? Kwa nini katika nafsi zetu yawe ni mambo ambayo kwamba yani nafsi zetu imejaa machukivu kuchukia aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tunayachukia yale ambayo kwamba ameyateremsha ni yule ambaye kwamba aliyoumba majini na binadamu ni yeye? Kwa nini tuwe tunachukia hukumu zake kama hizi? Naam, katika mambo ambayo kwamba yanakuwa yako sasa hivi katika jamii, hakuna tofauti. Mtu yani Muislamu anashindwa kwamba akaweka wazi huyu ni Muislamu, huyu sio Islamu. Na hakuna siku Muislamu atakuja kufanana, atakuwa sawa na asiyekuwa Muislamu. Hili lazima ndugu zangu tulijue. Awe atakayokuwa katika upungufu wake na katika maasi yake anayofanya, lakini hauwezi kufananisha al-Yahudi wa Nasara kwamba wako sawa na waumini. Huwezi kufananisha kufaru kwamba ni sawa sawa na waumini. Na haya ni mambo ambayo kwamba aliyafarakanisha yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walyahudu wan-nasara ahlul kitab walahum ahkam khasa lakin la yusawuna bilmu'minina wala yusawa din an-nasara wal-yahud bidin al-islam. Din al-islam huwa al-haqq wahda fala yusawa bihi din al-yahud wan-nasara wa in kanu lahum ahkam khasa yatamazuna bihi ala al-kafara al-akharin, walakin laysa ma'na hadha an nusawi dinahum bidini al-islam, faman sawa dina al-yahud wan-nasara bidini al-islam fahuwa kafir. Allahu akbar. Yoyote ambaye kwamba Muislamu atambue, wala usibabaike watu wanakuwa ni wenye kusimama au mkute shekhe anasimama kwamba dini zetu ni moja, naam, sisi ni wamoja. Abadan. Awe atakayekuwa yule ambaye kwamba yuko na ikiwa huwezi masala kama hayo kudhihirisha, ni bora Muislamu akawa ni mwenye kuondoka. Na juzi nimekuta clip moja ya mmoja katika mashekhe wa kisufi, japo alikuwa ni katika mashekhe wa kisunna, lakini akawa ni katika mashekhe wa kisufi, mashekhe ambao kwamba ni ahlu tariq. Anatumia ile kaida kwamba yani wayadhuru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalaf wa nattafiq fima ittafaqna wa ya'dhur ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna, tunaafikiana kwa yale ambayo kwamba tumelingana, tumeendana nayo, tumekubaliana nayo, na kisha wayadhiru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna. Hii ni kaida iko kwamba kila mmoja wetu anakuwa anampa udhuru mwenzake kwa yale waliotofautiana. Sheikh anazungumza kwamba hivi mfarakano mpaka lini utakuwa, lakini tulichokosa kufahamu au pengine twajua, lakini katika kuchunga masalih yetu, naam, kwamba kaida kama hii ni katika masala ya furu'. Watu wametofautiana katika masala, huyu alifahamu kauli hii kwa ufahamu mwingine na yule alifahamu kauli ile kwa ufahamu mwingine, kwamba hii hapa ndio wayadhuru ba'dhuna ba'dhan fi makhtalafna, tutapatiana udhuru. Wewe ulifahamu kwamba kuteremka katika sujudu ni unateremka na mkono, mimi nilifahamu unateremka na magoti. Tutapatiana udhuru, wewe utachukua kwa vile unavyofahamu na mimi nitachukua, na tutafikiana yale ambayo kwamba tumekubaliana katika mambo ya furu', lakini sio mambo ya aqida. Ikhwani fillah, kwa nini Sheikh anasema mambo kama watu wasikatane? Mtu wakati tunajua huyu mtu ni mshirikina, anamshirikisha Mwenyezi Mungu, kisha kwa hivyo tupatiane udhuru. Kwa hivyo umpatie udhuru na ushirikina wake kwamba ye aendelee na mimi madamu niko katika tauhid, mimi niendelee hivyo. Ndo maana ndugu zangu, hata kwa yule ambaye kwamba hajasoma haiendi kabisa namna hiyo. Ni kwamba tutapeana udhuru katika masaili tuliotofautiana ya furu', lakini sio masala ya aqida. Ikhwani fillah, hakuna kupatiana udhuru, wala hakuna siku Uislamu utakuwa uko sawa sawa na dini nyingine. Uislamu ni dini ya haki, ni dini pekee, ni dini ambayo kwamba imenyoka. Na siku ile ambayo kwamba mtu atakuja kuona kwamba dini kwamba Mayahudi na Manasara wako sawa sawa na dini ya Uislamu, ajue fahuwa kafir, Hivyo hapo hukumu Sheikh ashatutolea. Kwa hivyo mtu atambue na awe na tahadhari katika mazungumzo yake. Wahum la yuriduna an tadhkura alayat allati fi alwala walbara والتي أنزلها الله في القرآن، ولا يريدون أن تذكر الآيات التي تتكلم عن اليهود والنصارى وتذمهم وتلعنهم وتبين مذاهبهم ومخازيهم، والآيات التي تأمر ببغض اليهود والنصارى لا يريدون أن يسمعوها. أليس هذا من كراهة ما أنزل الله على رسوله صلى الله عليه وسلم؟ هذا أمر شديد جدا. قال الله تعالى: ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. Kadhalika watu hawataki zitajwe aya za alwala walbara, pamoja na kwamba tuko katika miji ambayo kwamba sio miji ya Waislamu, na alhamdulillah tuna huria ya sisi kujenga misikiti, ya sisi kufanya ibada, walillahi alhamd. Lakini inapofika katika masala ya aqida, ikhwani fillah, unabainisha aqida ya mtu. Hatuwezi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu kwamba wakawa wako sawa na dini ya Uislamu, na hatuwezi kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha katika Qur'an na akaja kutubainishia sisi tukawa ni wenye kuyapinga. Haiwezekani katika mambo kama haya. Naam. Na katika hali kama hiyo hatuwezi kufanya mambo ili kwa minajili ya kumridhisha yule fulani ambaye kwamba sio Muislamu, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na anakuwa ni mwenye kukasirika. Mfano mdogo katika aya ya Suratul Mumtahina ya Hatib ibn Abi Balta'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiwafanye maadui zangu na maadui zenu nyinyi ndio vipenzi, tulquna ilayhim bil mawadda. Na maarufu tunajua sababu ya kuteremka aya hii. Hatib ibn Abi Balta'a kwa barua aliyoandika Mtume kuletewa wahi kwamba Hatib ameandika barua, amempatia mwanamke kadhaa awapelekee makafiri. Mtume anamtuma Ali na kina Mikdad wapate msafara kama huo, na barua ilipokuja kusoma kwamba ni kutoka kwa Hatib mpaka katika wale ambao kwamba ni makafiri, kwamba Waislamu watakuja kadha wa kadha. Mtume anamwambia, ma hadha ya Hatib, mambo gani Hatib haya unafanya? Umar ibn Khattab anamwambia Rasulullah, da'ani adhribu unuqa, niache nimkate shingo yake huyo, qad nafaq, amekuwa mnafiki. Anamwambia la, Hatib ni katika watu wa Badri, na anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikufanya vile kwa minajili ya kuuchukia Uislamu, nilifanya vile katika kuchunga au yawe ni yenye kuhifadhiwa yale mali yangu ambayo kwamba ya kusema kule. Ndio Mwenyezi Mungu basi anateremsha aya kwamba tusiwafanye wale maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui zetu kwamba ndio vipenzi wetu tunawapenda. Kuna hali ambayo kwamba wanachuoni wamekuja kubainisha katika miamala ya biashara, tutashirikiana, tutafanya biashara, kuuza na kuuziana, naam, kuajiriana, magari, majumba, lakini katika masala ya aqida tuko mbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwana, kwa sababu walifuata yale ambayo kwamba yanayochukiza, naam, anamchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakarihu ridwanahu, na wakawa ni wenye kuchukia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabatilisha amali zao. Falwajib ala almuslim an yattaqillaha, ni wajibu kwa kila Muislamu amwogope Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kujinasihi nafsi yangu pamoja na kuwanasihi wazee wangu na ndugu zangu wakubwa na wadogo, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujalie takwa nasba ainaika, ijalie takwa iko katika upeo wa macho yako, pale mwisho wa macho yako yanapogonga, unapoangalia, basi ijalie takwa iko hapa. Kila unapotembea mweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele, kila unapotembea muogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, akaendelea kusema wala yudahinu alkafar walyahud wan nasara la yudahinuhum fi dinillah, hakuna mudahana, hakuna kupakana mafuta katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi na kwa wasiokuwa Waislamu tutatoa nafasi ya adhana. Sasa.
Hayya ala salat. Hayya ala salat. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, ikhwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika mambo ambayo kwamba yanatupasa sisi kama Waislam, Mwenyezi Mungu akituambia walaqad wasaina alladhina min qablikum wa iyyakum anittaqullah, tuliwahusia umma ambazo kwamba umma zilizopita pamoja na nyinyi jambo kubwa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kisha nasema wala yudahinu al-kafara wal yahud wan nasara la yudahinuhum fi dinillah. Hakuna kuwafanyia mudahana Mayahudi na Manasara katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema waddu law tudhinu fayudhinun, yani wanatamani wawe ni wenye kufanyiwa ulaini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini ya Allah, ili na wao wawe ni wenye kulainisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena afa bihadha alhadithi antum mudhinun, maneno haya mnakuwa ni wenye kuyapuuza, yani wanakuwa ni wenye kupuuza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika haifai kuwafanyia mudahana, au hakuna mudahana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma annana nataamal ma'a al-yahudi wan-nasara wal-kuffar bimujib ma jaa fi al-kitabi was-sunna fahadha haqq. Sheikh anasema kwamba sisi tunaamiliana na Mayahudi na Manasara, naam, na wasiokuwa Waislam kwa kulingamana na yale yaliyokuja katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahadha haqq. Amma annana nusawihim bilmuslimina fahadha batil. Sisi tuwafanye wako kwamba wako sawa wasiokuwa Waislamu kwamba wako sawa na Waislamu, hili ni jambo la batil. Mwenyezi Mungu akisema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun, watu wa motoni hawawezi kulingana na watu wa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ni wenye kufaulu. Nitakomea paka hapa. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa kuna maswali tunaweza kuyajibu mawili matatu, fabiha wan ni'ma. Naam Sheikh.